Nikianza na mimi mwenyewe afande, mimi naitwa SSP Bashir Abdul Bashir.
Mheshimiwa OCD, napenda leo hii nikusifie bado ukiwa hai na haunijui na ulinitendea vyema. Mheshimiwa RPC, kijana wako huyu nafikisha shukrani zangu zake kwako mbele yako. Umeona Chameleone alisema msifie mtu baada akiwa hai. Ina kama wiki 3 umenisaidia jambo usilolijua. Mimi nilikuwa nasikia watu wanasema huyu mtu mzuri mzuri mzuri, lakini siku ile nikuta umevaa kiraia. Leo hii ndo naona kumbe ndo wewe. Asante sana. Una kijana sahihi, una kamanda sahihi na atakusaidia katika mapambano ya vita hivi.
Lazima upate zawadi na usije apate zawadi, kwa sababu unaingia ni mkutano wa wananchi, toa kero, wewe ni mwanaume. Ila kwa bahati mbaya tulionayo Kagera, ukifanya vizuri miezi 4 transfer uende Morogoro na kaeneo ukasafisha. Tungemuomba viongozi watufanyie mpango ukae angalau miaka 3 tupate.
Hata tuelewane. Ukiona una shida na hizi sketi sketi hizi, kwa sababu wakivaa mabinti hawa wewe zinakuchanganya, mshonee mke wako ili akivaa na wewe si hamu itaisha, tumeshamuona. Mshonee mkeo akivaa, afu muangalie vizuri, ikiwezekana mpige na picha tena ya video. Lakini la pili, ukiona una hako katamaa, jiulize nina miaka mingapi? Kwenye hiyo miaka ulionayo ongeza 30. Hiyo 30 unayoongeza ni ile ya kwenda kukaa jela. Maana yake ukikamatwa na kweli ulikaingilia, unaponaje? 30. Tuache watoto wa kike wasome. Unaelewa jamani? Tuache watoto wa kike wasome. Na pili pia tuache wa baba, wanaume wenzangu, tuache sana. Unajua sisi ndio watafutaji, sisi ndio wahangaikaji kwa 90%. Tuache uhangaikaji wenye asili ya tamaa. Wako wengi wamewaingilia mpaka watoto wao wa kuwazaa kwa sababu ya kurubuniwa na waganga wa jadi. Mbaya sana. Tusidanganyane. Huyo mganga mwenyewe anakaa kwenye nyumba ya majani, ana maisha magumu, halafu anakuambia wewe utapata magorofa na masemitrela. Yeye mbona hajapata? Tusidanganywe kama watoto jamani. Tuache kurubuniwa. Sasa hivi kila mtu ni uongo tu. Ukipita kwenye simu kuna mtu anajitufia, oh, mimi tangu nilipokuja sijui kwa Biti Mohamed mambo yangu yameenda vizuri. Muulize Biti Mohamed wa wapi? Kuna watu leo wananunuliwa waseme haya kwenye mitandao. Sasa tusipokuwa waangalifu na sisi tutaingia huko bila kujijua.
Nimewaleta kwa sababu afande ukizungumza ni maelekezo moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tunahitaji kutekeleza. Si rahisi ukafika kata zote kwa wakati mmoja, lakini angalapofika na zile kata za jirani basi waweze kupata yale ambayo anayazungumza. Lakini afande, kipekee ni washukuru viongozi wa kata ya Rwamishenye, kuanzia mheshimiwa diwani, mtendaji, wenye viti wote wa serikali za mitaa, wajumbe. Afande, wajumbe, mimi nikifanya vikao vyangu huwa namwambia mheshimiwa wajumbe, kwa sababu wajumbe ndio wenye kero za kila siku. Huwa nawaambia wajumbe wakitenda kwa usahihi, basi kero zitakuwa hazipo, kwa sababu mwananchi kabla hajafika kwa mheshimiwa diwani anaanzia kwa mjumbe, akitafuta NIDA anaanzia kwa mjumbe, akitafuta kwenda kudhamini polisi anaanzia kwa mjumbe. Kwa hiyo kwangu mimi afande huwa naambia mjumbe kwa ni mtu muhimu sana, kwa sababu ndio ambao kila siku anakutana na matatizo ya wananchi, na mjumbe akifanya kazi yake kwa usahihi, jamii inakuwa iko salama. Wajumbe oye! Afande, baada ya kusema hiyo, pia tushukuru Chama cha Mapinduzi kata ya Rwamishenye, tupo ushirikiano mzuri sana kwa kweli, wanashirikiana. Bahati mbaya mwenyekiti hayupo, kuna katibu wake, lakini tuna ushirikiano mzuri sana na viongozi hao. Lakini afande, wapo viongozi wetu wa dini kama ulivyoona, pia nao ushirikiano mzuri sana. Bahati mbaya kuna waporoko hapa amesafiri, lakini tulikuwa tumemwalika na akaniambia usiri siwezi kufika, lakini kwa kweli ningepata faraja kufika japo mimi kazungumza mawili. Afande, kata ya Rwamishenye ni kata ambayo nimegoma wakati kama unavyoona iko busy muda wote. Ni eneo ambayo ni tete katika mazingira ya biashara. Ni wajibu wa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wananchi wanakaa kwa maana ya usalama. Tunazo doria zetu ambazo zinapita mtaani hapa, lakini eneo ambayo pia kuna maeneo korofi kidogo.
Kwa mfano kuna mtaa mmoja hapo chini Rwemishasha hapo. Rwemishasha pana shule ya msingi pale. Kuna vibaka na wakorofi ambao walikuwa wanakaa na yule pale. Ilifikia hatua afande, yani mwalimu anaogopa kuingia darasani kufundisha kwa sababu ya hao vibaka. Tulichokifanya afande, tuliandaa convoy, tukaenda pale na mabomu ya machozi, tukakamata wa kutosha tu, tukapeleka. Kinachotupa shida kidogo ni hatua zinazochukuliwa katika vyombo vyetu vya mahakama. Kwa hiyo tuna shida kidogo, ni kwa mujibu wa sheria, lakini unawakamata asubuhi, unawapeleka mahakamani, baada ya wiki mbili unakuta huko mtaani. Sasa hii kwetu ni changamoto ambayo tunakuwa nayo ya kisheria, lakini ina shida kidogo. Hivi ninavyokuambia, hata juzi tumefanya operation hapo, tumekamata bangi, tumekamata watuhumiwa, tumepeleka mahakamani, lakini tayari wengine wako nje kwa dhamana na wengine wanaendelea, tunaenda kutoa ushahidi. Sisi kazi yetu ni kutoa ushahidi ili hawa waweze kutendewa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo afande, kuna eneo la dampo hapo pia nao ni shida kidogo dampo. Tumefahamu kwa hapo chini kikao cha National Housing hapo chini, na tukawa na shida kidogo ya watoto wadogo. Unakuta pale dampo wengi ni vijana wa miaka 14, 13, 15. Sasa wanaokueshiria pia pana changamoto. Lakini unachokifanya tukishapata wale, unatafuta wazazi wao wanakotokea, unawapeleka kule, baada ya wiki wamerudi. Kwa hiyo tunashughulika nao, lakini changamoto zipo kidogo. Afande, zaidi hapo nizungumze, kila ninapopita kwa vikao vyangu huwa nawaambia wananchi, mkifika kituo cha polisi kuna pale counter, wengine wanaambia kwamba huduma sio nzuri pale CRO pale. Huwa nawaambia unaopata shida pale CRO usiishie hapo. CRO pale kuna viongozi, mkuu wa kituo yupo, mkuu wa upelelezi yupo, OCD yupo. Na kama wanakuzuia kwenda kule, unapo pale upandeni kwa namba za viongozi, kuanzia afande IGP, afande PC mpaka OCD mpaka OCS. Tumia namba hizo kuwapigia viongozi wakupe msaada. Lakini kama haitoshi, ukiona hapo naweza kuzuia, unapotoka nje ya kituo mkono wa kushoto hapa, bado namba zile zile zipo. Ambapo hapo sasa hakuna anaye kuona. Bado unaweza kupata msaada mkubwa. Afande, mimi kila nikipita kwenye mikutano yangu huwa nawaambia dhamana ya polisi ni bure. Kwa hiyo wananchi, naomba nirudie kusema dhamana kituo cha polisi ni bure kwa makosa yanayodhaminika. Sasa sije kuja na mauaji useme jamani dhamana ni bure, hapana. Lakini yale yanayodhaminika ni bure. Kama umefikia hatua umekwazwa na askari, umekwazwa na mtu yoyote, namba zetu ziko pale. Afande, huwa mpaka napita napokuta watu wanataka kudhaminiwa pale kituo cha polisi, mimi kwa polisi nafika pale. Nyie ndio mmekuja kudhamini, dhamana ni bure. Wengine na pesa zangu wananuna, wengine inakuwa hivyo ni shida. Lakini kiukweli afande, tunahitaji kutoa huduma sahihi kwa wananchi. Kwa hiyo nirudie wito wangu, kama kuna mahali askari amekwaza, ni wa usalama barabarani, ni wa upelelezi, ni wa pale chumba cha mashtaka, sisi viongozi wao tupo, tupewe taarifa. Na huwa kila mkutano huwa natoa namba za simu. Na hapa kama kuna ambao wapo, naomba pia niwape namba yangu ya simu ili iwe rahisi kutoa taarifa pale mnapokuwa mmefanywa ndivyo sivyo. Naomba niwaambie, katika utendaji wa umma, unapokwazwa na mtu mmoja yuko chini yako, usiishie hapo, wala usikate tamaa. Hata wewe kwa mimi OCD mimi sio mwisho, kuna bosi wangu hapa ambayo unaweza ukasema OCD anatendea vibaya na kwenda kwa ambayo yuko juu yake. Nachoomba usikate tamaa na mtu mmoja ukaliona jeshi la polisi ni baya. Hapana, wako ambao wanakwenda kinyume cha sheria na sisi tukiwapata tunachukua hatua stahiki. La msingi tupe taarifa sahihi ambayo sio ya majungu wala ya kumuonea mtu. Afande nasema kwa sababu gani? Kuna baadhi wamekuja akisema askari kanifanyia hili na hili na hili. Tukianza kuchukua hatua za kwetu ambazo ni kali, huyu huyu anarudi kuomba, samahani afande, sikujua kama ni basi naomba tu muishie hapo hapo. Kwa naomba niwaambie hatua zetu si ni kali, ni kubwa kwa huyu ambaye amemisbehave, ambaye amefanya ndivyo sivyo dhidi ya jeshi la polisi. Afande, baada ya kusema hayo, niombe kwamba hii ilikuwa muhimu niyazungumze, lakini pia kikao hichi ni chako afande. Naomba nikukaribishe